La saizi
Salama za nyumbani.
nzuri mzima.
Mzima, sijui wewe.
Salama, mbona hivyo leo?
Hamna,
Unaumwa?
hata siumi.
Una nini?
Sina shida, karibu.
Hapa nasema nimpitie mwenzangu twende kanisani, lakini kwa hali hiyo ndugu yangu kweli.
Kanisani leo hata siendi.
Kwa nini?
Sijisikii kabisa kwenda.
Jamani, una nini kwani?
Karibu ukae.
Asante. Niambie ndugu yangu, kuna nini?
Acha tu rafiki yangu. Yalonikuta so ya nchi hii.
Kwa nini?
Du, unamfahamu Pembe?
Namfahamu ndio, si rafiki yake huyu Senga.
Ndiyo, huyo huyo.
Namfahamu.
Alikuja jana nyumbani, akaniambia kwamba dada ananiita.
Ndio.
Kufika pale nashangaa namkuta dada mwenyewe hata hayupo.
Hey, sasa alikuitia nini?
Ndo nashangaa, akaniambia eti dada kaninunulia soda.
Ehe.
Na sijawahi kuona kabisa dada aninunulie soda amwachie shemeji.
Ehe.
Akaninunulia soda. Sasa hiyo soda hata sijui ilikuwa na nini. Yaani nilijikuta sipo sawa kabisa, na nilivyoenda na nilivyorudi nilijiona kabisa siko sawa. Lakini we si mtu mzima, umeelewa ninachokimaanisha.
Jamani, jamani, jamani. Jamani, kwa nini ukafanya hivyo?
Hata sijui.
Jamani. Sasa si yule Senga rafiki yake jamani.
Sasa wewe unanishauri nini ndugu yangu?
Cha kukushauri kipo, ila kwanza nikupe pole.
Asante.
Yaani mimi nakupa pole sana. Hivi sasa akija kujua huyu baba?
Hapo ndo changamoto, hata sijui. Ila nimekuambia wewe kama siri rafiki yangu. Maana sikuweza kumwambia mtu yeyote. Maana najua wanawake, nadhani wewe mwenyewe unawajua, wanaga siri. Ndio maana nimekuambia wewe kwa sababu nakuamini.
Sawa sawa. Ila mimi cha kukushauri ni kwamba punguza mawazo na uwe mpole kwa mume wako. Mimi Senga namfahamu, maki tunasali wote. Ila kitu kilichofanyika ni kibaya sana sana na kinatisha. Inatakiwa watu wasijue. Na ulivyoniambia usije ukamwita mtu mwingine ukaanza kumhadisia hili jambo. Baadaye litakukosti wewe mwenyewe. Sawa. Mimi nitakutana na shemeji Senga, nitamwelekeza, nitamwambia. Au wewe unasemeje? Unataka sijue mume wako?
Hata sijui, ni wewe tu utakavyomwambia. Lakini je, dada akijua, ujue hilo jambo sio zuri.
Ndiyo, sasa inabidi huyo dada atajua, hata kama asipojua, watajua na yeye kule kwanza na mume wako. Wewe chukua kwanza uhalisia kwanza wa ndani kwako wewe. Mtaishije na mume wako akija kujua kwa watu wengine?
Hapo kweli umeongea point.
Unaona?
Sasa nakutuma wewe ukamwambie. Maana mimi siwezi kwenda kumwambia hilo jambo, ni la aibu.
Ni kweli, basi mimi nikikutana naye nitamwambia.
Sawa.
Nikikutana naye nitamwambia. Nikienda kanisani nikirudi lazima najua tutakutana. Nitamwelekeza na tutajua litafikia wapi. Ila sasa ogopa sana kumwambia mtu mwingine.
Sawa, mimi nimekuelewa rafiki yangu.
Jamani pole, jamani Pembe.
Asante.
Haya bwana. Basi sawa, mimi nitamwambia. Ila Pembe, yani yule baba yule namjua yule baba yule. Namjua yule baba. Siku moja mimi mwenyewe akaniambia naomba namba ya simu. Eti naomba namba ya simu, nikamwambia aka, nikupe namba ya simu na mume wangu akikuta namba ya simu kwako. Ni ya nini namba ya simu ya kwangu? Na huyo mke wako ni rafiki yangu, nasema namba ya simu. Ungejua usingeenda. Saa zingine ujue hata huyo mke wake kwenye vikoba akamtuma mwenyewe ili afanye hili tukio.
Ni kweli rafiki yangu, kwa sababu alinidanganya dada yangu ananiita, kumbe dada hayupo.
Yani. Haya bwana, ila Pembe, yani Pembe haeleweki. Jana mimi nimekutana naye pale. Anaangalia yule baba ukipita na kuangalia sijui ana nini. Lakini ndugu yangu, kwa hili naomba tu tumtangulize Mungu, haya yote yataisha.
Haya dada yangu, ngoja nikutoe.
Haya bwana, asante. Nikitoka kanisani nitapita.
Haya.
Hey, shemeji, nimetoka nyumbani sasa hivi.
Eh.
Nilikuwa na shida na wewe.
Ala.
Hey, yani sasa hivi kwema?
Semeji. Salama. Abasakasi.
Salama.
Ah, sasa kwani nani hujankutama?
Sija nina shida na wewe.
Mimi. Kosi kasida twende tu nyumbani.
Nina shida na wewe, sio na yule pale.
Si ndio tukaongee nyumbani.
Ni shida ya mimi na wewe. Nimetoka kanisani nikasema ngoja nimpitie hapa shemeji yangu. Kuna kitu kinanisumbua moyoni mwangu.
Sasa kama kinakusumbua kwenye moyo, si nani mwenzangu si yupo nani baba watoto
Nimesema nina shida na wewe shemeji yangu jamani.
binafasi.
Ya kwangu mimi na wewe.
Binafasi.
Ya kwangu mimi.
Sasa nimekuelewa, lakini mimi kwa sasa hivi hela zote nimetumbukiza kwenye miradi. Hata hapa
Sina shida na hela, sina shida na hela shemeji yangu. Nina shida mimi na wewe. Ingekuwa hela ningemwambia mwenzangu ndani pale. Ingekuwa hela.
Unasemaje?
Sijui tukae wapi shemeji yangu. Yaani
Hata hapa hapa tunamalizana tu, we tunajua twende barabarani hapa tusije tukaonekana tena tuna kampeni yetu.
hata
Unajua binadamu na mawazo yake.
kwa kweli kabisa, yaani binadamu hawa.
Watasema wana kampeni, amekaa na mke wako kwenye kichorochoro. Kumbe tulikuwa peupe tu.
Kabisa. Na kumbe ni jambo la heri tu. Ila sasa shemeji yangu, kwa jambo lililotufika mimi, wewe na mwingine,
Nani tena nziba?
sio msiba. Ningesema fulani amefariki au amekufa. Unaona? Hili ni jambo tu la tofauti. Na ndio maana nimesema tumtangulize Mungu.
Mungu. Kwa ni jambo baya.
Ni jambo baya, lakini kwa mpokeaji kama jinsi utakavyolipokea, naomba uliweke zuri.
Bomoa bomoa nini? Wanataka kubomoa tena walisema mwisho kwenye nani kule? Wanakuja mpaka kubomoa. Sasa kule walibomoa wakasema tuko kwenye barabara tena mpaka huku. Ina maana
Tuliza moyo shemeji yangu, sio bomoa bomoa. Sio bomoa bomoa.
Tena nakwambia bora wewe bomoe nyumba kuliko mtu anakuja akabomoa mpaka mke wangu mimi. Mimi mtu asulumu nyumba, lakini sasa sihamia mpaka mimi nimehama naye kule mke wangu. Nimekuja naye tena kwa nafuata kwa nini? Kwa nini?
Kagusa mle mle tena.
Kwa nini?
Sasa shemeji yangu, njoo tutulie kwanza kidogo. Naomba
Nakuswalika bomoa bomoa bomoa.
sio bomoa bomoa, tuliza moyo. Sio bomoa bomoa. Nyumba ipo pale utaikuta, mke utamkuta. Nisikilize kwanza. Umekaa sawa?
Mkasa.
Maka ulijua nyumba imebomolewa kule. Sasa mbona unanuna tena? Shemeji nawe.
Semeje. Oh, sema.
Oh, ndo uliotoka kuongea haya.
Sawa.
Sasa shemeji, ili jambo kuna jambo linaniuma sana. Nitaka hata mwenzangu nyumbani, mume wangu nimshirikishe, lakini nikasema hapana, ili jambo niwe nalo mwenyewe. Maka ujue siri ikiwa ya watu wawili alafu unampelekea watatu, hujui watatu wana rafiki yake naye watakuwa watatu. Unaona? Nikasema nikutane kwanza na shemeji yangu. Kwanza we ni mtu wa Mungu.
Ni kweli kabisa kabisa, kweli.
Ni mtu wa Mungu na kilichokufanya usije leo kanisani sijui nini.
Hapana, kusema kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu. Na siku hizi
Ndiyo, jana napo
menyu ya usingizi haina TBS kabisa. Yaani nakuja haina, yaani usingizi hauji, mawazo, afu hali ya hewa kidogo, yani sielewi.
mvua inanyesha.
Utafikiri mke wangu simuelewi elewi, mimi mwenyewe najikuta la na starehe sielewi, yani nipo nikasema hapa kuna upepo tu, labda shetani na ibilisi wanataka labda kunicheza. Mimi niko imara katika jina la Yesu.
Upepo labda umepita. Amina, amina.